Na mimi nashukuru ndugu Murji, umewasikiliza, na sisi wote tuwe wasikivu. Kama mtu anasema jamani, mbona umeme hautoshi, tujibu swali, tusimwambie ni mchochezi. Kama umeme hautoshi, ajibiwe swali la umeme, tusimtafute shari. Mtu akiuliza kwa nini bandari haichukui korosho na mazao mengine, usimwite mchochezi, jibu swali lake. Usipojibu swali lake ukakaa kimya, akakasirika, baadaye utakuja kugombana naye bure. Na viongozi tuwe karibu na wananchi, tuwasikilize wananchi, tukutane nao, tusiwakimbie. Wakati mwingine wananchi wanauliza maswali magumu. Hayo ndio tuliyoyataka wenyewe, hawakuulizwa maswali magumu. Kubalini kuulizwa maswali na wananchi. Ndio nichukue nafasi hii kumpongeza sana mbunge wenu ndugu Murji, na nilikuwa namuuliza mbona siku hizi umekonda konda, akaniambia matatizo ya watu wa Mtwara. Sasa kama hali hii kakonda, sijui akinenepa inakuwaje. Sisi oye! Ndugu Murji, mimi katibu mkuu wa chama hiki nataka nikuahidi nitashirikiana na wewe, na ukikwama ndugu Murji, njoo ofisini kwangu. Ukikwamishwa njoo ofisini kwangu. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi hata kidogo kukubali mambo hayaendi halafu tukakaa kimya tukanung'unika chini ya miti. Haiwezekani. Nikupongeze kwa namna unavyotekeleza kazi. Barabara zinajengwa, na ni kweli. Juzi nimekwenda Kitaya, kuna kampuni ya Kichina imepewa kazi ya kutoa maji mto Ruvuma. Watatoa maji kwenye vijiji 27 na maji hayo yatakuja Mtwara mjini. La kwanza kuhusu umeme, namtaka waziri wa nishati na madini aje Mtwara na Lindi atoe maelezo kwa nini umeme unakatika katika. Ndio, mnisikilize kwa makini na waandishi wa habari andikeni. Katibu mkuu anamtaka waziri muhusika aje Lindi na Mtwara atoe maelezo, sio maelezo kwa nini unakatika, utaacha kukatika tarehe ngapi? Nimekwenda Nachingwea umeme unakatika, nimekwenda Liwale nimelala kwenye giza, mimi mwenyewe nimeonja joto ya jiwe. Nimekwenda Ruangwa nimekuta umeme unakatika. Watu wa Ruangwa wakaniambia, katibu mkuu tusaidie, eti umeme unatoka hapa unaenda Masasi Nachingwea, Liwale unaishia Ruangwa. Kata tuunganishe na umeme unaotoka hapa unapita karibu karibu ili tujiunge nao. Nikamwambia hayo sio maelezo ya kisayansi. Tunataka maelezo kwa nini umeme unakatika, kwa nini umeme hautoshi, utapatikana lini umeme wenye uhakika. Haya ndio tunataka. Kwanza, waziri wa nishati aje hapa, aje na atakuja, niaminini. Ndio kazi hizo wamezikubali wenyewe, wabebe na mizigo yake. Ili namtaka Waziri Harrison Mwakyembe katika muda wa wiki mbili Atuambie kwa nini korosho na mazao hayapitii bandari ya Mtwara. Baada ya maelezo, maelezo peke yake hayatoshi, kwa sababu bandari hii mazao yakipita hapa, kwanza kuna ajira, kweli si kweli? Pili, kuna biashara, wale wanaofanya kazi pale si wanakula, na biashara pale inakuwepo. Lakini la tatu, kuna ushuru. Ushuru Kigongo pale wanaopata watu wa Mtwara, mkipelekea Dar es Salaam wanaopata watu wa Dar es Salaam. Na mimi nimechunguza, nimeanzia kuchunguza tangu mkoa Lindi, wilaya zote, kila mahali nauliza, kila mahali napewa maelezo. Hatimaye nimegundua hamna sababu, ujanja na ulaghai. Sasa namtaka Waziri Harrison Mwakyembe kupitia vyombo vya habari na vile vile nitamwandikia na barua katika muda wa wiki mbili tupate maelezo na utaratibu wa kurudisha usafirishaji wa mazao bandari ya Mtwara. Kuna jambo jingine, namtaka waziri wa nishati na madini anayesimamia makampuni yanayofanya kazi Mtwara. Namtaka waziri wa biashara na viwanda. Kuna watu wamekuja Tanzania kwa ajili ya shughuli zinazokuwepo Mtwara, lakini ofisi zao kuu ziko Dar es Salaam, ofisi ndogo iko Mtwara. Kodi wanalipia Dar es Salaam, kazi wanafanyia Mtwara. Hapana, kilichowaleta shughuli za Mtwara, ofisi kuu iwe Mtwara, ofisi ndogo iwe Dar es Salaam. Na kama ni kulipa kodi, kodi ilipwe Mtwara. Ndio nazifahamu kampuni nyingi. Kuna kampuni inaitwa Halliburton, umeisikia? Ndio, iko hapa Mtwara, lakini wana jengo kubwa Dar es Salaam. Kama wanataka kulipa kodi, kodi yako lipa hapa hapa. Ndio tunataka mawaziri wawili washirikiane, na mimi nitakwenda kufuatilia, ndugu mbunge, nitakusaidia haya mambo. Ndio tutasaidiana, tutakwenda hata kwa rais kumwambia rais, inakuwaje biashara iliyowaleta iko Mtwara, lakini wanakula upepo Dar es Salaam. Kuleni upepo Dar es Salaam, lipeni kodi Mtwara. Waziri Mwakyembe atujibu na atuambie lini korosho na sio korosho na ufuta na mazao mengine yatapita. Mbaazi nayo imo, na choroko imo, na mazao mengine yote yamo. Hayo ni mambo ambayo itabidi tuyazungumze. La tatu, nimeambiwa na viongozi wenu na mbunge amesema kwa uchungu mkali sana hapa, viwanja vimepimwa, mashamba yanajulikana, watu wa kulipwa fidia wameorodheshwa, fedha za kulipwa ziko. Kinachotakiwa kibali, kibali kinatakiwa kitoke ofisi ya waziri mkuu. Leo mwaka haitoki. Kwa nini? Urasimu, umangimeza, uvivu. Watu wamekaa tu wanafunga matai huko. Ndugu Murji, nataka nikuhakikishie katika kipindi cha mwezi mmoja ujao mimi nitakupatia kibali kutoka ofisi ya waziri. Wewe umekwenda mara nne, umewachukua na viongozi wenzako, Jamaa kazi ni kuwapa kuku, wanakula kuku. Ninyi hamkwenda kule kwa kuku, mlikwenda kutatua matatizo ya wananchi. Lazima katika kipindi cha mwezi mmoja tupate kibali. Tutakwenda kumuona waziri anayehusika, kitu gani kimezuia hapa watu wasipate kibali? Fedha wanazo, eneo lipo, orodha ya watu ipo. Sasa kuna tatizo gani kutoa kibali? Au mnataka hii rushwa? Ndio, hatuwezi kukubali. Wananchi wanataka mambo yao yaende haraka, lakini serikali imekaa. Wananchi sio mali ya serikali, lakini serikali ni mali ya wananchi. Lazima serikali isikilize wananchi.